Na waandishi wa habari katika ukumbi wa Wizara ya Biashara na Viwanda Migombani, Balozi Amina amesema serikali kupitia Wizara ya Biashara na Viwanda inatarajia kufanya tamasha hilo ikiwa na lengo la kuhamasisha wazalishaji wa ndani kuzingatia ubora wa bidhaa zao wanazozizalisha. Amefahamisha kuwa umuhimu mwingine wa tamasha hilo ni kutoa nafasi kwa wafanyabiashara kuweza kuzitangaza bidhaa zao ndani na nje ya nchi na kuweza kukutana na wanunuzi moja kwa moja kwa ajili ya kupata soko la uhakika.
Wa kuzalisha bidhaa za viwango, kwa sababu tunataka safari hii, miaka hii inakwenda mbele, wizara yetu inatia hima sana katika swala zima la masoko. Tumesema kwamba tuondokana utaratibu wa kuwashajiisha wawekezaji na wananchi wetu wajasiriamali kuwekeza katika maeneo ambayo hawana soko. Kwa hiyo tunataka soko liwe la uhakika, ndio wajasiriamali na wazalishaji na wawekezaji waweze kufanya uwekezaji katika maeneo hayo.
Mkuu wa wizara hiyo ndugu Juma Ali Juma akitolea ufafanuzi amesema kwa sasa wizara imejipanga katika swala zima la kuwainua wajasiriamali kwa kuwajengea uwezo wa kuzalisha zaidi.
Lalamike habari ya soko. Suala ni kwamba sisi tujipange na tuwape moyo wajasiriamali wetu na wenye viwanda tuweze kuzalisha bidhaa zenye ubora, tuzitumie wenyewe na zitumiwe na wageni wetu watalii, ambao ni sehemu moja muhimu sana kwa uchumi wetu. Tukifanya haya na habari hii ikifika kwa wingi, basi ina maana watu wetu wataanza sasa kuanzisha namna ya uzalishaji bora wa bidhaa ambazo zitahitajika kwenye soko la ndani na kwenye soko la utalii.
Tamasha hilo la 15 ambalo litafanyika katika viwanja vya Maisara litajumuisha wafanyabiashara mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, ambapo kauli mbiu ya tamasha hilo zingatia uzalishaji wa viwango kwa uhakika wa soko. Nikiripoti kutoka Migombani, mimi Mgeni Ali wa ZBC.